Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na utafuta tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tunatoa kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Mwijaku, tuko hapa na Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz. Mwijaku bana amejaribu kumshauri Diamond mawili matatu kuhusiana na mahusiano na tetesi ambayo inaendelea, kwamba kwa sasa yeye pamoja na Zuchu wameachana rasmi, hawapo wote, si wapenzi tena. Sasa Mwijaku bana ameamua kutumia nafasi yake kuweza kumshauri Diamond. Ameweza kumshauri mambo mengi sana hapo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Baada ya kuwa ameposti picha ambayo akiwa pamoja Diamond na Mwijaku walipokuwa kule Qatar, kipindi kile ambacho ameenda kushuhudia michuano za kombe la dunia huko katika nchi ya Qatar, Uarabuni huko. Na location nasema kama ni Education City Stadium walipokuwa Mwijaku pamoja na Diamond Simba kama Simba wakiangalia kambumbu. Sasa Mwijaku ameweza kuposti picha na kuja kuandika ujumbe mrefu sana hapa. Ni ujumbe mrefu sana kwa kweli, ni mrefu na mimi nitakusogezea kama alivyoandika, akijaribu kumshauri Diamond awe na moyo mpana, awe na moyo mkubwa, mahusiano yapo tu. Yameposti sio kwamba fact. Mwambino chukua hii. Mwanaume unatakiwa kuwa na ubongo wenye macho, kujua wazo linalokwenda na masikio yenye mzani wa kupima kila kauli. Mwanaume unatakiwa kuwa na ubongo wenye macho, kujua wazo linakokwenda na masikio yenye mzani wa kupima kila kauli, na moyo wenye utulivu kuweza kuwa na subira katika uwekezaji wa mapenzi. Mtandao wa www.fortune.com umeonyesha thamani ya bei ya viungo vya mwanadamu. Mtandao wa www.fortune.com umeonyesha thamani ya bei ya viungo vya mwanadamu. Moyo una thamani ya USD dola ni dola milioni 1.4. Hizi ni sawa na bilioni 3 na milioni 241 na 62,369.86. Kwa hiyo unapompenda mtu kwa moyo wako wote, jua umewekeza bilioni 3.2. Nasema returns ya uwekezaji wako inatakiwa iwe ni furaha, amani na vicheko. Kwa unapoamua kumpenda mtu, umempa mapenzi yako yote, umemthamini, umefanya kila kitu kwa ajili yake. Maana yake sasa umewekeza bilioni 3.2, yani ni bilioni 3 na milioni 241 na 62,369. Hiyo ni kiasi cha pesa ambacho umewekeza kwa mwanamke ambaye au mwanaume ambaye unampenda. Kwa hiyo maana yake akija kuchafua moyo wako kuanza kuuma, ukaugua, ukateseka, maana yake umepoteza kiasi cha bilioni 3. Ukimpenda mtu hutakiwi kutoa hata shilingi moja. Ukimpenda mtu haitakiwi kutoa hata shilingi moja. Ukiona unampenda mtu alafu anaomba pesa kuanzia vocha, kusuka nguo, vunja mkataba wa uwekezaji wa upendo wa bilioni 3, anza kujipenda mwenyewe. Baadhi ya wanawake siku hizi ama degree, nasema baadhi ya wanawake siku hizi ama degree, lakini alikuwa anamaanisha ana degree lakini anaomba pesa za kufanyiwa birthday party, kwenda out na hana ajira wala wazo la biashara. Mwanamke wa aina hii anasema kwamba hafai kwenye maisha wala ndoa, sababu ana mbegu ya kuharibu kizazi. Ukiona mwanamke haombi pesa kisha anakupenda, anakuheshimu, jua huyo ni asset. Mpe mtaji, kuwa mwekezaji mzuri kwake, kwa sababu ni mwanamke bora. Mwanamke bora huwa na mume bora. Mwanamke wa namna hii ndio wajenzi wa familia wanaoendeleza vizazi. Kuhonga ni udhaifu na kumhudumia mwenza wako ni jukumu lako. Kuna tofauti wa kuhonga na kumhudumia mwanamke. Mwanamke bora haombi pesa hata siku moja, ila anapewa pesa pasipo kuomba. Akamtaka pia Diamond Platnumz Zuchu, Mwijaku, ask Mwijaku, hatukufundishi, see you at the top. Huyo ni Mwijaku na ujumbe wake akimshauri Diamond kuhusiana na mambo ya mahusiano. Wanasema bro, nimependa hii big sana ise, umeandika ukweli mtupu. Wanasema chupa limeamka na chai leo, linatema point tu jamani. Mwamba yuko vizuri sana. Wanasema lakini kwa nini kila posti unamtaja Simba tu, hata yeye hajawahi kukutaja hata siku moja. Wanasema kabisa mimi sijui hata baadhi ya Zuchu ni lini. Wanasema wanawake walio comment ni wachache sana.
Nasema kwamba kuta time kuna time unakuwaga na unaandika vitu point sana kwa kweli Mwijaku. Nasema mimi nataka mganga wa Mwijaku maana da sio poa, unacheza na akili za wasanii wote na wakufukuzi. Nasema bro, umeongea point sana kwa kweli, tena zenye kujenga hasa kwa kijana ambaye hajaingia kwenye ndoa. Unasema una akili za udangaji, inatakiwa siku moja Mondi Nasema sasa unamfundisha mapenzi au malaya? Una akili kweli huyo mwana jamani. Unasema Mwijaku, nimesoma post yako, nimesoma vizuri sana, nimeelewa sana kwamba kuna kitu nimejifunza pia kutoka kwako. Unasema ila kaka Mwijaku acha tu nikupende. Umeandika maneno mazuri sana ya kujenga tena mno. Unasema kwamba hapa itakuwa Mondi kaomba picha au DC ndo ameomba picha. Kwa sababu blazo umeongea point sana. Nimependa sana ulichokiandika, vitu vya ukweli kabisa ambavyo tunaishi navyo sisi Watanzania wengi. Unasema mtoto wa kiume unataka nafasi ya Zuchu kweli. Unasema kwamba kwa vijana ambao bado hatujajipambanua kimaisha, tuendelee tu kuomba na kupambana ili siku moja tuwe na pesa zetu wenyewe. Unasema wewe nawe huna ubongo kabisa, unatumia uongo tu. Sasa ndo nini? Hana ubongo, anatumia uongo. Unasema kwamba Mwijaku nakupenda sana, umeandika ukweli. Unasema kwamba DC kama DC tuliosoma Cuba tumeshakuelewa, ujumbe umemfikia Diva the Boss alikwambia gari ulopewa na mkeo kwenye Valentine Day ni ya mkataba wa Silent Ocean, sio zawadi. Unasema kwamba noma sana kwa kweli, naanza kuamini kuwa una degree mzee baba, umeandika kitu kizuri. Unasema chawa kama chawa, mwenye akili zake mjini. Umeandika kitu cha maana sana leo. Unasema kwamba leo akili imerejea baada ya kutoweka kwa muda mrefu sana. Hongera sana mzee baba. Unasema kwani kaka wametemeana au wametemana au ni kiki tu jamani? Tuambie basi tujue. Huyo anasema kwamba kuna wakati unaongea vya maana sana. Upo sahihi bro. Anasema kwamba dawa yako kutojibiwa tu. Anasema kwamba hasa we mwenyewe unahongwa na mkeo, unatuambia nini sasa sisi ambao hatuhongwi? Unatuambia nini sisi ambao hatuhongwi na wake zetu? Unasema brother Mwijaku, tangu nimekufahamu aisee sijawahi kukuelewa, ila leo Mwijaku nimekuelewa sana kaka. Kwanza unajua kushauri, umeongea sana lakini umeongea ukweli aisee. Mbali na kumshauri Diamond, umenishauri pia na mimi na watu wengine wanaokufuatilia aisee. Ubarikiwe sana brother, Mungu akulinde kwa ushauri wako mzuri ambao umetupatia leo sisi wadogo zako. Unasema kwamba kichwa cha habari kinasema Mwambino kuchukua hii achukua hii, cha ajabu story na kichwa cha habari haviendani, umeleta story za kushauri mambo ya kijinga. Lakini anyway, acha tuendelee kukufuatiza DC wetu Mwijaku. Sijui una maoni gani? Weka kupitia kwa chini, tutakutana tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.